Bana, dakika 90 hazijakamilika lakini biriani tayari limeshaanza kuliwa. Bana, inakuwaje bana?
Hapa ndo maana tumeacha nusu kwanza fresh. Jina langu naitwa Abdul Simba. Hapa ndo maana tumeacha nusu.
Half time mbili.
Half time mbili, hapa half time mbili.
Hapo hapa ndo huku tatu.
Ndio maliza tatu tatu, tano. Hapa tushakuja nusu tayari.
Biliani.
Bana, Kagera walikuwa wanawasumbua sana. Nini kilichoaminisha nyinyi mpaka mkaja na hili biriani kwa kuamini mnaweza?
Hawezi kutusumbua sisi. Simba kama Simba, sisi tunajiamini.
Tunaiamini timu yetu, tunaiamini timu yetu.
Tunaamini timu yetu.
Ndio maana hata tukifungwa sisi.
Matokeo
Sio kama tuwezi kufungwa. Huu ni mpira. Unaangalia unafungwaje na unafungwa na timu gani? Alafu mechi mbili mfululizo wewe Simba kama Simba. Hapana, hapa kuna kitu, kuna makando kando. Ipo namna, ndio kama ulivyoona kuna virusi vilikuwa. Nashukuru kule kufungwa na Simba, kule kufungwa zile na Ruvu Shooting na nane na Prison. Tumewajua wasaliti wetu wa bara wetu, tumejifunza. Na bila ile tungeendelea kupotea. Nashukuru tumefurahi kufungwa zile mechi, tunajipanga kwa ajili ya michezo inayofuata. Sasa hivi ni do or die.
Kwa maana Simba afungwi tena.
Haiwezi kutokea tena. Na tutamfunga yoyote.
Bana, mnajinadi hii biriani linapigwa nini dakika 90 hazijakamilika?
Umeliona kwanza biliani vitu hiyo?
Biriani nimeliona ujue, lakini dakika 90 hazijakamilika.
Ndio maana tumeacha nusu hapa. Ndio maana tumeacha nusu.
Tumesimama ujue.
Ndio maana
Linaweza lisiishe ujue. Linaweza lisiishe.
jamani. Mtu kashakula mbili kipindi cha kwanza.
Kwani wao hawana uwezo wa kufunga mbili?
Hizo haitotokea. Haitotokea. Kwa Simba hii tukutane tarehe 7.
Bana, tarehe 7 litalika.
Ai, mapema tu, mapema tu. Kiongozi, mapema tu. Hawana timu ndugu yangu. Mimi nakupa mfano. Wana striker wao mmoja anamuita sijui Michael sijui Salapongo, sijui Salapongo. Kufunga kwake mpaka aruke na mtu ampamie wapewe. Sasa mimi na striker wangu anaitwa Crispin Mushimba Kopa Mugalu. Kacheza mechi 3 goli 3. Alafu sasa hivi majeruhi. Sasa kama angeendelea inakuwaje? Ndio mastrika sasa na striker watatu. Yeye ana 3, Kagere ana 4, majeruhi. Boko ana 3. Sasa yani wao striker wao mwenye magoli mawili ni nani? Yule nani? Lamine Moro.
Sasa Lamine Moro Saponga ana goli mbili.
Na nani? Na Mukoko.
Saponga ana goli mbili.
Ndio amefanana na striker wake mwingine yule. Ana
Lakini ili biriani ambalo unalizungumzia litalika tarehe 7. Lakini unaenda kukutana na watu ambao wanaongoza ligi ujue.
Tumeacha nusu.
msimu uliopita waliongoza pointi 17. Sisi tuliambiaje? Hicho kiti tumekalia kiti chetu. Baadaye tukamwambia tupesheni wenyewe, tumerudi mpaka tunanyanyua makwapa. Sasa hatupi pressure. Hawana timu ndugu yangu. Hawana timu.
Bana, mimi nataka kujua nini kinachoaminisha kiasi hicho mpaka mnajipa imani ya kiasi hicho kwamba mnasema burudani.
Ndugu mwandishi wewe mwenyewe unaona. Ndugu mwandishi wewe mwenyewe unaona. Wewe wamefukuza kocha hapo, wanasema timu inashinda goli 1-1 alafu haichezi. Wanataka waige lile pila biliani. Hawawezi. Lile pila biliani lile halionekani. Timu inashinda lakini kwa tabu. Jioni makocha wameondoka. Sasa unasema sisi tunajiaminisha, sisi tuna timu yetu bora. Ndio wao kwa Tanzania tukifunga mechi mbili mfululizo lazima tujiulize. Kuna namna, sio bure. Sio Simba tunajua sisi Sunderland. Kelunias.
Kwa ile iliyofungwa ilikuwa ni timu gani? Bana, unaona mnaitafuta sasa.
Kula, tunakula.
Kwa tukizungumza habari za kufungwa mnakuwa mnakula ujue.
Tunakula.
Kwa tukizungumza habari za
Tunakula, tunakula. Tunakula.
Karibu biliani.
Karibu yani.
Bana, hilo ndio biriani ambalo linalika kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, kwa maana tunazungumza ni dakika 45 za kipindi cha kwanza mpaka sasa Simba anaongoza goli 2-0. Wao wanasema hili ndio pira biriani na tarehe 7 linakwenda kutokea, linaenda kulika hili pira biriani. Naam, ni dakika 90 za mtanango wa Simba dhidi ya Kagera zimekamilika kutoka kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mchezo ambao umetamatika kwa Simba kufanikiwa kupata matokeo ya goli 2-0. Goli za Saidi Hamisi Ndemla bin Juma na ndio zilizofanikiwa kuwapa Simba wa ushindi wa goli 2. Hapa tuko na mashabiki wa Simba ambao watatuzungumzia wameuchukuliaje mchezo, wameuonaje na wanazungumzia. Na haya ni maandalizi ya kuelekea Novemba 7, mchezo ambao unaenda kuwakutanisha watani wa jadi kwa maana Simba na Yanga, mchezo ambao utaenda kuamua hatima ya nani mshindi. Bana, hiyo ni furaha.
Ya mashabiki wa Simba, na kama unavyosikia bado wanaendelea kuanikiza, bado wanaendelea kufurahia na wanasema hawana watachoweza hakuna kitachoweza kuwazuia siku ya tarehe 7 na bana, hiyo ni burudani kama inavyoendelea. Hawa ni mashabiki wa Simba wakiwa wanashabikia sana sana kwa furaha na wakiwa wanaanikiza matokeo waliyopata kwenye mchezo wa dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao wamefanikiwa kushinda kwa magoli 2-0, mchezo ambao ni moja ya mechi, ni moja ya timu ambazo zilikuwa zikiwasumbua sana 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 sana. Bado tunaendelea kupiga story na mashabiki wa Simba. Bado tunaendelea kupiga story na mashabiki wa Simba wao ambao watatuambia mchezo wa leo wameuonaje. Mama, habari yako?
Nzuri.
Bana, dakika 90 zimekamilika, mmefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0. Kagera imekuwa ni moja ya timu ambayo ikiwasumbua sana nyinyi Simba. Ipi furaha yako kwenye mchezo huu leo?
Yaani nimefurahi sana leo, yani kufunga bao mbili, yani sikutarajia kama tutafunga bao mbili kwa sababu wametupania sana. Yani michezo miwili tumepoteza. Tunajitahidi sana na Jumamosi tunakutana nao Yanga tunawachinja kwa bao mbili tu.
Bana, hilo ni vibe la mashabiki. Dada, habari yako?
Habari nzuri.
Safi, dakika 90 zimekamilika, mmefanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0. Ipi furaha yako kwanza kwenye mchezo huu leo?
Nakwambia hivi, mimi nina furaha na hisi niko peponi. Nasema hivi, tarehe 7 tukutane kwa Mkapa. Lazima utopolo afe 5, hakuna cha Sampanga, hakuna cha Tuisila, hakuna cha Kalino. Wote piga, piga mbele, piga kelele kwa Simba yake wewe.
Yanga wamekuwa wako vizuri kwenye michezo hii ya karibuni, kwa maana wamekuwa wao kwa sasa ndio wanaongoza ligi. Hili haliwaogopeshi nyinyi kama mashabiki wa Simba, mnaweza kwenda kupoteza mchezo huu?
Nakwambia hivi, mimi siogopi. Hiyo tu ametangulia ni safari ya baskeli. Mimi baba mwana nyumba, Simba baba lao, nipo juu. Nasema hivi, kuna timu ina pointi zangu 6, tukutane tarehe 7.
Bana, Christopher Mugalu Musinda, mtu ya Kongo, alikuwa anaonekana hayuko fiti, lakini leo ameonekana akiingia kwenye dakika kadhaa za mwisho. Wewe kama shabiki wa Simba, hii imekupa faraja kiasi gani?
Nakwambia hivi ndugu mtangazaji, mimi sina cha kuongea, ila nina furaha sana.
Bana, hiyo ni furaha ya mashabiki wa Simba na wanazungumza kwa furaha zaidi. Dakika 90 zimekamilika, mmefanikiwa kupata matokeo kwenye mechi ambayo kwenye timu ambayo ilikuwa inawasumbua zaidi. Ipi ni furaha yako kwenye mchezo huu wa leo?
Yaani mimi na furaha sana. Yaani furaha yangu nafasi ya kushinda kuchukua pointi 3. Nafasi ya kwanza tunaikimbilia. Hao Yanga Jumamosi wajipange. Wajipange. Tunatoka na goli 3 kwa kwenda mbele. Mimi naitwa Flaga aka Tula ya Baba. Ukipenda niite mpiga manyanga mpira na maendeleo.
Bana, kuna taarifa watu wa mtaani wanasema wao Yanga hawawaogopi wala nini, vyovyote mnavyokuja nyi fresh tu. Wewe unawaambiaje?
Waje tu, sisi tumejipanga. Tumeanza na mechi kupoteza ilikuwa mwisho mechi ya Ruvu Shooting. Ruvu Shooting yeye mwenyewe ni mtoto mdogo alijitapa.
Usisahau mimi niendelee kusisitiza tu, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapo. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la @BonaTV. Pia unaweza ukakutana na mimi Abu_Ramadhani99. Huko tunaweza tukapiga story nyingi Instagram, lakini Abu Ramadhani Facebook na Twitter ndio napatikana hivyo.